Kidogo mashemasi, msaidie huyu kidogo.
Ndio anajifanya kunisaidia. Ninataka nimuue huyu.
Huyu
Ananisumbua. Mimi nataka vitu vyake nivichukue.
unataka utumie nini kumuua? Njia gani?
Nitatumia radi.
Utatumia radi?
Radi. Nitatumia radi.
Huwezi kumuua.
Kwani anataka kuchukua vitu vitatu? Jicho, kuona.
Kwani muombaji huyu
Anaamka usiku, mimi akianza usiku mimi nachanganyikiwa.
akawa anakusumbua kwenye ufalme wako.
Ananisumbua. Ananisumbua mno. Anaamka anazunguka nyumba nzima. Mimi nifanye nini? Nipitilie wapi? Nikajua dawa nifanyeje?
Kwa hiyo nataka umuue huyu,
Huyo nitamtumia radi.
huwezi.
Don't you know thunderstorm? Thunderstorm.
Kwa hiyo una radi huko, huwa unaitumia.
Yes, nina radi. Ninaitumia.
Mmekusudia lini kuituma?
Yaani nilikuwa nimeamua
Ulikuwa umeamua lini?
siku yoyote, since today,
Ulikuwa umeamua utume radi.
radi.
Aha, ndio maana na mimi niko hapa leo.
Ila kwa nini mnataka mimi nimechukua vile vitu vitatu ili nilijua nikivichukua basi.
Kwa sababu ya mipango yako ndio maana na mimi niko hapa.
Na ana kiherehere huyu, ana kiherehere mno, kiherehere kwenda makanisa yake anayoendaga, anaenda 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 anaenda, yaani kumpata ni shida.
Kielele gani? Cha nini? Sasa tunampanda hapa, hautamng'oa.
Ninajua, lakini vile vitu vitatu nataka nivichukue.
Unajua.
Akinirudisha lile jicho,
Yeye hatarudisha, lakini Yesu atarudisha.
lile jicho nililing'oa kwa sababu nililing'oa lile jicho tena la kushoto nililing'oa.
Uliling'oa kwa sababu gani? Ndio uling'oa. Ndio alikuwa anatumia kuona.
Alikuwa anatumia na alikuwa anaona kitu chochote nataka kufanya, anaona, anasema.
Alikuwa anawaambia.
Nilitaka kumharibu ndugu yake, akasema
Ulitaka kumharibu kwa njia gani?
kumtetea ajali,
Kumletea ajali.
akasema, akaona.
Akaona hiyo ajali.
Sasa nimfanyaje huyu mtu? Nikaona dawa ni kutoa tu jicho asituharibie, kwa sababu nimeona huyu Mungu wake, huyu Mungu wake anataka kumwekea vitu vingi.
Kutoa jicho asiwaharibie.
Hivi vitu vyote, hivyo vitu vitatu,
Vitu gani umeviona ndio nataka kumletea? Sasa Mungu wa huyu anaenda kurudisha hivyo vitu.
huyu namjua, namjua nene ni kitu kingine hapa.
Unamjua? Makofi kwa Yesu.
Alafu nitakuja kumpiga rafiki yake.
Utampiga rafiki yake.
Rafiki yake nitampiga. Rafiki yake ndiye alimfanya akamjua huyu. Nitakuja nimpige rafiki yake.
Yuko wapi rafiki yake?
Rafiki yake anajijua. Nitakuja nimpige rafiki yake.
Ndo alimfanya akamjua huyu.
Akamfanya akamjua huyu. Alikuwa hamjui. Wakamkokota wakumleta hapa.
Oh, pigie Yesu makofi aichafuae bahari.
Kwa hiyo unataka vita?
Vita huiwezi.
Unataka vita?
Huiwezi.
Mimi ndio vita.
Kwa hiyo ulikuwepo hapo umetulia tu.
Nilikuwa nimetulia.
Kwa ulikuja naye ukakaa.
Yaani hivi vitu nilishavitoa. Hapa alikuwa anahangaika avirudishe vipi? Alikuwa anahangaika sana.
Alikuwa anahangaika.
Alikuwa anahangaika hata anajaribu kuamka usiku ajaribu kufanya alivyozoea kufanya.
Hakuna.
Hakuna. Anajaribu kuangalia hata zile nini sijui ile nguvu irudi. Hakuna. Mimi nilikuwa nimeshachukua na nilikuwa nimechukua kweli kweli.
Kweli kweli.
Kweli kweli.
Ulificha wapi jicho?
Jicho lile nalo mimi.
Unalo unatumia.
Nalo mimi natumia. Jicho lake la kushoto.
Inawezekana na wewe uko hapo ulikuwa mwombaji unashangaa kiu imekatika. Ulikuwa mtoaji unashangaa utoaji umeisha.
Vitu vyake vya mwilini siwezi kugusa.
Vya rohoni
Vya mwilini nimesharudisha, walinitandika hapa, siwezi kuchukua tena. Sasa nikajua hawa wanahangaika mwilini sana. Ili nikaona basi ngoja niwaachie, na nikiwaachia hawataangalia tena.
wanahangaika mwilini.
Naye hataangalia tena.
Kwa wanaangalia mwilini.
Waangalia mwilini.
Ukaona waachie vya mwilini.
Nikaona niwaachie vya mwili. Nikasema hawa hawajui. Nikibeba vya rohoni na vya mwilini nitaviua tena.
Sijui kama unapata kitu hapo cha kushughulikia. Imarisha vya wapi?
Vya roho.
Vya rohoni, na vya mwilini vitakuwa salama. Kwa uliona uachie vya mwilini, maana utaviharibu tu.
Niwaachie. Yaani wamenipiga mno, siwezi kuvigusa, lakini nikaona nitumie njia nyingine.
Kuchukua vya rohoni kwanza.
Nikachukua vitu vitatu. Narudia vitatu.
Vitatu.
Jicho, kuomba na kusoma.
Na kusoma.
Nimechukua. Lile jicho lake mimi nilikuwa nachanganya.
Lilikuwa la tofauti.
Nilikuwa na tofauti. Jicho lake.
Mnasemaje, apigwe au asipigwe?
Apigwe.
Sasa nimekuja sasa.
Umekuja sasa, hauna radi.
Sasa kwa nafikiri hadi ni tatizo gani? Nikifanya huu mkono radi
Hakuna kitu hicho. Kuna nini kwenye mkono huo?
una nguvu.
Kuna nguvu.
Na huu mkono wake huu, kwa sababu una nguvu zake, alikuwa na nguvu zake zingine. Nilivyonyofoa na hapa, nikaweka zake, nikaweka zangu.
Kwa hiyo ulitoa za kwako ukaweka za kwako hapo.
Nilitoa zake kwa sababu huu mkono huu akikugusa alikuwa ni mtu mwingine, huu mkono wake wa kushoto. Alafu alikuwaga hajijui.
Alikuwa hakujui.
Alikuwa hajijui, unajua.
Kwa kumbe kuna watu mnawaibia maana hawajijui.
Alikuwa hajijui. Alikuwa akifika kazini, unajua nilichanganyikiwa siku moja. Alifika kazini, alipofika kazini alisimama mlangoni.
Akasimama.
Aliposimama mlangoni, niliona anabadilika.
Ukaona anabadilika.
Anabadilika. Anajaa moto mwili mzima. Akitembea moto. Nikasema, na wodi lake nilikuwa nalidhamiria niwaue wale watu wa wodini mwake. Ninataka niwaue.
Ulitaka waue.
Nataka niwaue. Nataka niwaue wale wa wodini kwake. Nataka niwaue. Nilikuwa nataka niwaue. Kila ninapojaribu kutaka kuwaua namuona amesimama pale katikati.
Unashindwa.
Nashindwa, nasema huyu ni mtu aina gani? Nasimama. Nashindwa.
Ila yeye alikuwa hajielewi.
Yeye alikuwa hajui. Mimi nasimama. Akisimama pale nashindwa. Na anasimama kwenye korido nashindwa. Anasimama kule mwishoni nashindwa. Akisimama mlangoni kwake nashindwa. Kasema hiki ni kitu cha aina gani hiki? Nataka nikamwambia ni macho yangu, ngoja niyang'oe. Ng'oe macho.
Ndio jeuri yake.
Ana watu wawili wanaomsaidia sana.
Ana watu wawili.
Mmoja ni huyu mwanamke.
Huyu hapa. Kwa nini unamkasirikia?
Namkasirikia.
Naona unamwangalia kabisa.
Namwangalia kwa kisirani kwa sababu ndio aliyemfanya ajue hapo na yule rafiki yake mwingine. Anamkokota tu.
Wanamkokota.
Hiki ni
Ndio ulimleta mama. Mlisa kazi njema hii. Makofi kwa ajili ya huyu mama.
kitu kigumu.
Maana kanisa linahitaji watu wa maana kama huyu.
Hiki kitu ni kigumu. Ni kigumu mno. Ni kigumu.
Kigumu.
Inabidi ukitumia vitu vizito. Hivi hivi sio urahisi kumweza. Ni ngumu.
Sasa tunataka urudishe.
Sasa nakuja sasa.
Tunataka urudishe.
Nakuja sasa.
Nasema kurudisha.
Nakuja sasa.
Kurudisha jicho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nilipo jicho. Touch. Fire! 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 Unarudisha hilo jicho. Hilo jicho. Hilo jicho. Hilo jicho. Hilo jicho. Rudisha. Rudisha jicho. Rudisha. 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 Kuanzia sasa jicho. Jicho. Jicho.
Rudisha vyote, lakini sio jicho.
Umesharudisha kuomba, kusoma neno, sio jicho, nalo linarudi.
Rudisha. Sio jicho.
Haya, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto juu yako. Rudisha. Rudisha. Utakufa. Rudisha. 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 Rudisha.
Jicho, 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 jicho. Mwacheni, mwacheni, mwachieni tu kwa jina la Yesu. Sema yupo mchafua bahari, yupo mchafua bahari.
Yupo mchafua bahari, yupo mchafua bahari.
Kila walichoiba, kila walichohamisha, saa imefika ya kurudisha.
Kila walichoiba, kila walichohamisha, saa imefika ya kurudisha
Najua wako kwa jina la Yesu. You cannot die. Jicho lako limerudi, utaanza kuona na utasaidia kazi ya Mungu. Sema kila kilichohamishwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, leo kinarudishwa, leo kinafunguliwa, leo kinaachiliwa.
kila kitu kwenye maisha kwa jina la Yesu leo kinafunguliwa. Leo
Kila kilichohamishwa
kila kilichohamishwa